Waalikwa, mabibi na mabwana, wanaoingia hivi sasa ni maafisa wanafunzi wanaotarajia kutunukiwa kamisheni na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na kundi la wasindikizaji wakiongozwa na adjutant wa gwaride Captain Maulid Seif Ngare. Asanteni.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, the officer cadets expecting to be commissioned today together with escort guards are now marching to the parade ground, led by parade adjutant Captain Maulid Seif Ngare. Thank you.
Morogoro.
Umechelewa. Umechelewa.
Achia yeye pale sasa.
Sio bwana yule bwana.
Sasa bwana yuko wapi?
Sio yule pale. Katikati ya genge.
Na kama amefika kule sawa, lakini mimi simuoni bwana. Sababu kama amefika kule na uhakika safari imeshaisha. Mbona bwana pale? Ana concentrate kule.
Kidogo kidogo kaka, kidogo kaka.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Emmanuel Raymond Mwinje.
Yes.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Kebacho Emmanuel Jonathan.
Marching to the dais.
Afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Elizabeth Nyamchwera Mateko.
Jamani, hapa mbele.
The best female trainee Chwera Mateko is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wafuatao wamefanya vizuri zaidi kutoka kundi la 68 la mwaka 2020. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Mandago Enoch Godogodo.
Enoch Godogodo is marching to the dais.
Aliyefanya ni afisa mwanafunzi Yohana Fales Nyavanga.
Marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Swalehe Ahmad Mbunda.
The best trainee in the field, Officer Cadet Solehe Ahmad Mbunda,
Afisa mwanafunzi kutoka nchi rafiki aliyefanya vizuri zaidi ni Kelvin Omondi Abich kutoka Jamhuri ya Kenya.
is marching to the dais.
Na afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Fatma Jumanne Masanja.
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Unasikia mgogo nani?
Trainee Officer Cadet Fatma Jumanne Masanja is marching to the dais.
Apitiza. Nzuri.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi.
Wewe.
Hapo akai sana. Na sio kila siku pale. Kina chacha. Ndio maana wao kwenda.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 kifungu cha 2 mabano a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano c cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni nusu kuanzia leo tarehe 17 Aprili 2021.
Vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are
Kiapo, mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania naapa kwa dhati kwamba nikiwa mzalendo nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu katika cheo chochote, nitatii sheria, kanuni na ilani zilizokwisha tolewa na nitakayotolewa mara kwa mara na wakuu wangu, na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitaamua kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya na wahitimu sasa wanatoka uwanjani. Hawa ni makamanda wapya wa jeshi letu ambao wamepata mafunzo yao katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli. Miongoni mwao wapo waliopata mafunzo kutoka nchi rafiki ikiwemo Burundi, China, India, Kenya, Marekani, Morocco na Ujerumani. Jumla yao ni 386, kati yao 51 ni wanawake na wanaume ni 335. Pia kuna wahitimu 7 kutoka nchi rafiki wakiwemo wawili kutoka Falme za Eswatini na watano kutoka Jamhuri ya Kenya. Asante.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers and graduates are now marching out of the parade ground. They are now new commanders of Tanzania People's Defense Forces after undergoing training at Tanzania Military Academy. Among them, there are officer cadets who received training from Burundi, China, Denmark, India, Kenya, Morocco, and United States of America. Their total number is 386, females 351 and males 335. There are also 7 graduates from allied countries, including 2 from the Kingdom of Eswatini and 5 from the Republic of Kenya. Thank you.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, umbo wanaloliumba hivi sasa ni la Omega, likiashiria mwisho wa mafunzo yao. Asanteni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are forming an omega shape to symbolize the end of their training. Thank you.
Sio kwenye meli. Wanaenda kwa majoro. Ah, basi. Kupewa kutunukiwa shahada. Ile kamisheni. Shahada lazima uweke kofia kidogo.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Wanaoingia katika eneo hili la mahafali ni wahitimu darajani wa shahada ya kwanza ya sayansi za kijeshi wakiongozwa na brass band.
Hii?
Vijana na Chuo cha Uhasibu Arusha. Karibu Mheshimiwa Rais.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyopewa katika kifungu namba 6 kifungu kidogo cha pili mabano F cha sheria ya Chuo cha Uhasibu Arusha sura ya 240 marejeo ya mwaka 2002 kama ilivyofanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 39 mabano madogo 2 cha sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 13 ya mwaka 2019, naunda mahafali ya kwanza ya shahada ya sayansi ya jeshi kati ya Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na Chuo cha Uhasibu Arusha.
Ni Luteni Usu Emmanuel Raymond Mwinje.
Ah, jamani, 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 jamani. Ah, mbona nakusudi hivi?
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku shahada ya sayansi ya kijeshi kwa wahitimu.
Ah, sasa yeye anajiona yeye tu. Eh, anashona cherehani. Anashona suti. Ah, mtambo wapi mimi zote hizo picha zake.
Anapiga na kutuma huko.
Hiyo wote tukiamua kufanya tunafanya. Hakuna cha mtambo. Sio bro. Kumbusha.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wahitimu walioko mbele yako jumla yao ni 143. Kwa heshima na taadhima, sasa tunakuomba watunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kama ilivyoorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali ukurasa wa 8.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyopewa katika kifungu namba 6 kifungu kidogo cha pili mabano F cha sheria ya Chuo cha Uhasibu Arusha sura ya 240 marejeo ya mwaka 2002 kama kimefanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 13 ya mwaka 2019 na watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi wahitimu 143 waliopo ambao wameorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali. Asante sana.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru kwa kutunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi. Muda mfupi ujao tutakuomba uvunje mahafali haya. Kwa sasa unaombwa kurejea meza kuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na bwana, sasa inaomba tusimame kwa ajili ya tukio la kushusha bendera.